إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده رب لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah amlipe kheri shekhe wetu, ustadhi wetu katika wahadhiri waliotangulia, khaira aljaza. Wakataba Allahu ma alqa fi masami'ina fi mizani hasanatihi, na Allah amwandikie yale ambayo ametunasihi katika mizani ya mema yake. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu zangu, mimi kwa muda huu insha Allah nimekusudia kukumbushana na nyinyi kuhusiana na maudhui muhimu, lakini sitaizungumza kwa wajihi ambao huenda mara nyingi imekuwa inazungumzwa kwa wajihi huo. Nitageuza kidogo shilingi, na maudhui yenyewe nakusudia kuelezeana na kukumbushana kuhusiana na umuhimu wa ilmu na ni nani ana masuhulia ya jambo hilo. Ni jambo lisilofichikana kuhusiana na fadhila ya ilmu. Ayati ni nyingi na ahadith za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zikielezea fadhila za ilmu ni nyingi sana, bali inatutosha sisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezuia kufanya amali yoyote isipokuwa kwa ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala amezuia kufanya amali yoyote kwa ujinga. Allah anasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna ath-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usisimame kuliendea jambo ambalo huna elimu nalo. Inna sam'a, hakika ya masikio, walbasara, na macho, walfuada, na nyoyo, zote hizo zitaulizwa. Allah anasema. Hii inatosha kuonesha umuhimu na uzito wa jambo la ilmu. Na hii ni kwenye mambo yote, kwenye mambo ya kidunia na kwenye mambo ya kidini. Usifanye jambo ambalo huna ilmu nalo, kama ambavyo huwezi wewe Kushika kisu ukaingia theater kumfanyia mtu operation ukiwa huna elimu ya hilo, basi kwenye dini yako uogope zaidi. Huwezi wewe kujiingiza kwenye mambo ya umeme na kutengeneza mambo ya umeme na huna elimu ya umeme, basi kwenye dini ni ashad. Shilingi isimili upande mmoja tu, kwa sababu huku kuna waliul amr, huku kuna maaskari, kuna serikali ambayo inadhibiti, lakini kwenye dini watu wanajifanyia wanavyotaka, kwa sababu huwezi kukamatwa ukafungwa, lakini ukijiekti daktari leo utafungwa. Shilingi inakuwa ina mili upande mmoja. Sasa Waislamu inafikia mahali hawatilii umuhimu jambo la ilmu, na mara nyingi kuna maneno huwa yanasikika wakielekezewa mashekhi kwamba mashekhi wanatoa nasaha, mashallah, mashekhi wanatoa mawaidha muhimu sana mazuri, kuwakataza watu zina, kuwakataza watu na shiriki, kama ilivyotangulia mawaidha yaliyotangulia, jazakallahu khaira, kutoka kwa ndugu yetu na shekhi wetu. Hawatuelekezi cha kufanya, majukumu, hawatupi majukumu mashekhe. Ndo pale ikafikia baadhi ya watu wakawagawanya watu wa dini kwamba kuna mashekhe na kuna watu wa harakati ambao hawa wanatupa mwelekeo wa Uislamu. Hawa mashekhe wenyewe wanafundisha halali haramu, wanatufundisha, wanatukataza mambo ya shirki na mambo mengineyo. Lakini ukiangalia uhalisia sasa, mashekhe huwa wanaelekeza na wanawapa watu mwelekeo, na katika mwelekeo muhimu ambayo mashekhe zetu huwa wanakariri, sio mashekhe tu, mpaka ahlul ilm wanakariri, ni watu kutilia umuhimu wa ilmu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usifanye jambo ambalo huna ilmu nalo, usifanye. Utauteteaje Uislamu wakati hujui? Huna ilmu ya Uislamu, utauteteaje? Huwezi, huwezi. Kwa hiyo ndugu zangu, mwelekeo ambao inatakikana Waislamu tuambiane, Waislamu tuwekeze kwenye ilmu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujaribuni na huku kule tumeshafeli. Wale waliokuwa wanakuja na mabahasha misikitini na suti washatupeleka, tumefeli. Turudi basi kwa mashehe wanaovaa kanzu. Walituambiaje? Somesheni watoto wenu dini. Tusomeshe watoto wetu dini, alafu tuangalie baada ya miaka 30 50 tuwekeze hasa kama tulivyowekeza huko, kama tulivyowekeza huko tuwekeze na huko. Manake kauli mbiu zile alhamdulillah zilifunguliwa shule nyingi za Kiislamu, nyingi Islamic, nyingi sana. Alhamdulillah, hatuna ufakiri wa shule zinazoitwa Islamic, hatuna ufakiri huo. Lakini ziko wapi madarasa zenye hadhi sawa na shule hizo? Na tafuta madarasa yenye hadhi sawa na shule hiyo, shule yenye hadhi sawa, na kusudia uwekezaji uwe sawa. Maktaba iliyoko huku shule, maktaba iwe madarasa. Madarasa yaliyomo, idadi ya madarasa iliyomo shule, idadi ya madarasa iwe idadi ya madarasa pia iwepo madarasa msikitini. Idadi ya walimu wenye kuajiriwa shule na pia idadi ya walimu wa madarasa iweko. Idadi, yani uwiano uwe sawa. Ipo? Hakuna. Tulichokikosa ni dini yetu na elimu ya dini. Sasa ndugu zangu, mimi na saa zangu zitakaa hapa insha Allah katika huu muda ambao nitautumia biidhnillahi alkarim. Tuwekeze kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atatupa nusra kwa kutumia dini yake. Tusitafute kitu kingine. Nusra ya Allah, nusra ya dini ya Allah inatafutwa kwa kuwekeza kwenye dini ya Allah. Kama ambavyo jamii yoyote, serikali mathalan nchi kwa manzila ya nchi au dunia, tule mfano wa nchi, ikitaka kuendelea katika sekta fulani, mathalan kwenye mambo ya sayansi, hatua ya mwanzo wanawatoa watu kwenda kusoma. Hatua ya mwanzo wanaenda kusomesha watu na wanawekeza uwekezaji wa kutosha kwenye elimu hiyo. Baada ya miaka 20 30 utasikia nchi fulani bwana kwenye teknolojia fulani wamekuwa juu sana. Wameanzaje? Waliwekeza kwenye elimu ya teknolojia hiyo. Ukiona nchi fulani wanataka kutanua sekta mathalan ya afya, wanatoa vijana Wenye akili safi kwenda kusoma afya kwenye vyuo vikubwa duniani, na kisha baada ya kutoa kurudi wanaleta baadhi ya wataalamu wakubwa wa afya kuendelea na kuwasomesha baadhi ya watu katika nchi. Baada ya muda utasikia mashaallah, nchi fulani sasa kwenye afya wamepiga hatua. La kwanza walilolifanya, waliwekeza kwenye elimu ya afya. Sasa Waislamu tunataka nusura ya Uislamu, hatuwekezi kwenye Uislamu. Yaani unataka muendelee kwenye afya alafu unawekeza kwenye stadi za kazi. Ni ndoto hizo, hutokaa ufanikiwe. Unatakiwa wewe uendelee kwenye sekta ya kilimo au kwenye udaktari, alafu unawekeza kwenye kilimo, elimu ya kilimo. Alafu tatizo mlilonalo ni la madaktari bingwa wa moyo mathalan. Taka jamani, nchi ina uhaba wa madaktari bingwa wa moyo, mnatoa bajeti kubwa, mnapeleka kwenye kilimo, kupeleka watu wakasome kilimo. Ni ndoto ambazo hazifikiwi malengo yake. Sasa Waislamu, hapo ndo tulipofeli. Hapo ndo tulipofeli Waislamu. Turudini misikitini, tuisome dini yetu. Sasa kwenye jambo hili walengwa wakubwa ni watu wa aina tatu ambao mimi insha Allah nasaha zangu nitazielekeza hapo. Kwenye jambo la ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, walengwa wakubwa ni watu wa aina tatu ambao sisi Waislamu wengi sisi jambo hili ameachiwa mtu aina moja tu ya watu, dini ndo yao. Ikitokea uhaba, walimu wa madarasa. Tatizo, walimu wa madarasa. Lawama zote tunabebeshwa walimu wa madarasa, ni sawa, lakini kuna mizani hazikai sawa. Kuna watu pia wakuelekezewa lawama, sio walimu peke yao. Sasa mimi inshallah nitakukumbusheni Waislamu majukumu yenu kuhusiana na dini yenu. Mimi nitakukumbusheni majukumu yenu kuhusiana na hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii dini ya Allah ni yetu sote, sio ya walimu wa madarasa peke yao msikitini. Dini ya Allah ni yetu wote, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ya Abdullah ibn Umar, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchunga na kila katika nyinyi ataulizwa kwa kile alichokichunga. Kila mtu ni mchunga, yani masulia ni ya wote. Ukifika kwenye mji dini imezorota, usitafute walimu wa madrasa ukaanza kuwazodoa, utakuwa unawaonea na ni dhulma. Na ndivyo jamii ya Waislamu inavyofanya leo. Bwana mwalimu wa madrasa bwana kafanyaje? Mwalimu bwana madrasa kafanyaje? Jamani, mwalimu wa madrasa. Alafu kikaa na mwalimu wa madrasa ukimsikiliza ni mwalimu mashaallah, pengine anapambana kusomesha dini ya Allah kwa kadiri ya uwezo wake, lakini sasa ametelekezewa peke yake. Dini ni yake sasa, kila kitu ni chake. Hawezi. Ukitaka kujua hawezi, wale walimu pia wa mashule watelekezeni kama mnavyotelekeza walimu wa madrasa, muone kama watoto watasoma mashuleni. Watelekezeni. Hakuna kufuatiliwa, hakuna kuangaliwa, hakuna chochote, watelekezwe tu. Somesheni, alafu mtoto mbona hajafaulu? Alafu muone watatoka barabarani kuandamana, sio? Lakini walimu wa madrasa hawaandamani. Hawaandamani kwa sababu watamwambia nani sasa kero zao? Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na majukumu kuhusiana na dini ya Allah ni ya kwetu sote, na watu wa aina tatu wana maswali ya kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na dini ya Allah popote kwenye jamii yoyote, ima ni hapa Chekereni au ni sehemu nyingine. Hawa watu wa aina tatu, ikiwa dini ya Allah itazorota kwenye mji huu, basi waandae majibu ya kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa kwanza ni walimu wa madarasa. Naanza na wao kwa sababu ndo wamefanywa kama vile vibonde. Naanza na wao walimu wa madarasa. Walimu wa madarasa ni nguzo muhimu sana kwenye dini. Walimu wa dini ni nguzo muhimu mno kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndio waliobeba taaluma, ndio wenye taaluma yao sasa, na Allah amewaamrisha waifikishe. Wafikishe. Mtume sallama anawaambia balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu japo aya. Hii ni amri ya kufikisha, amri ya kufikisha. Fikisha kile ulichokisoma kutoka kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au ulichokisoma kutoka kwenye Qur'an, fikisha, somesha. Allah anasema kwenye Qur'an, walakin kunu Kunu rabbaniyin, kuweni walezi. Katika sura Ali Imran wakatafsiri ahlul ilmi rabbani, ulama hukama alladhi yurabbi an-nasa fi sighari al-ilmi qabla kibari. Rabbani, ukisikia fulani ni alimu rabbani, ni mtu mwenye ilmu na ni mtu mwenye hikma ambaye anawalea watu kuanzia ilmu ya chini, kuanzia kaida alif b t th, anawalea kuanzia ilmu ya chini kabla ya ilmu kubwa. Huyo ndo Allah ametuamrisha walimu wa madarasa, tumeambiwa na Allah, kunu rabbaniyin, kuweni walezi kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio ilikuwa kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Yuallim, Mtume sallam alikuwa ni muallim, anasomesha, alikuwa akiwasomesha watu Qur'an na akiwasomesha watu sunna za Mtume, sunna zake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hili ni jambo lina sharafu kubwa sana. Allah amelijalia sharafu ya hali ya juu, bali Allah amejalia rifaa kwa watu wenye ilmu. Mtume sallam anasema hadithi ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wote tumehifadhi hadithi hii. Mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani, taallama, amejifunza kwanza, wa 'allamahu, na akaisomesha. Baada ya kusoma, maana yake kigezo cha mtu kuwa mwalimu some. Hakuna mwalimu ambaye hajasoma. Kigezo cha mtu kuwa mwalimu kusomesha, asome kisha ndo asomeshe. Huyu ni mtu bora sana. Na ahadithi katika jambo hili ni nyingi na ayati ni nyingi, tutosheke na hadithi hizo. Huyu ni mtu wa mwanzo katika watu ambao ni muhimu kwenye jamii, ambayo dini ikizorota kwenye jamii lazima kidole cha lawama aelekezewe mtu huyu. Kwa nini dini imekufa kwenye mji wenu? Hakwepi lawama, lakini peke yake pia hawezi, peke yake pia hawezi. Aina ya pili ya watu ambao wana majukumu na wana maswali waandae majibu mbele ya Allah kujibu, ni talabatul ilmi wa shababil balad, ni wanafunzi na wale vijana wa mji, wa ahlul balad kullu, na watu wa mji, wa abnaahum, na watoto wao wa kiume na wa kike. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu hawezi kusomesha isipokuwa atahitajia wanafunzi. Mwalimu anaweza akawa ndio anasomesha na amekaa msikitini anasomesha, walillahi alhamdu, hakuna wa kumsomesha, atasomesha nani? Tayari ni tatizo, ili ni tatizo. Kwa hiyo kuna uwajibu wa watu wa mji kuhakikisha wanawaleta watoto wao misikitini wasome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu. Allah anasema katika surati Tauba, wama kana almu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Haiwi kwa waumini wakatoka wote. Kwa nini lisingetoka katika kila kundi? Minhum taifa, likatoka kundi liyatafaqahu fi ddin, kwa tafsiri zote mbili, tarjama ziko mbili katika aya hii. Ya kwanza, watoke wakasome dini, waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, na wawaonye watu wao watakaporudi kwao. Wakirudi wawaonye baada ya kutoka kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tafsiri ya pili, haiwi kwa waumini wakatoka wote katika mji kwenda kwenye jambo fulani, mathalan katika mambo yenye maslahi miongoni mwa masalih. Katika aya ilikuwa inakusudiwa kwenda jihadi fi sabilillah. Kwa nini lisitoke kundi lingine likabaki liyatafaqahu fi din, likabaki kwa ajili ya kusoma? Waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhi, wale waliotoka wakija waonywe na hao waliokaa madarasa, la'allahum yahdharun. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakae kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu waache ujanja. Watu wamekuwa wajanja kweli kweli kwenye dini ya Allah, ni wajinga alafu anajiona anajua. Mjinga hajui. Akamwambia bwana, unajua mbona huonekani darasani shekhe? Unajua bwana, mambo mengi pia najua. Unajua mambo yapi?
Mfungulie Qur'ani akusomee kama anajua. Fungua Qur'ani basi, wewe fungua kokote alafu ndakwambia unisomee ndio nitafsirie, ndio tujue kweli unajua. Utakuta ni mjinga hajui, lakini anadai anajua. Ni salafi tangu mwaka 2007 huyo. Hajawahi kukaa darasani kusoma yeye wala mtoto wake wala mke wake, hawasomi. Sasa hawa pia ni tatizo kwenye jamii hawa. Hawa wasiokaa kusoma ni tatizo hawa. Mwalimu atasomesha nani ikiwa wewe hutaki kusoma? Hii ni aina ya pili ya watu muhimu, ni katika miongoni mwa nguzo hasa ili dini ya Allah isomeshwe na watu wafaidike na umma unufaike na elimu ya dini, lazima wapatikane wenye kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima wapatikane wenye kuisoma dini ya Allah. Na dini ya Allah inasomeshwa na masheikhi misikitini, na inaanza kwa kusoma kaida, kwa sababu sisi si Waarabu. Lazima uanze kwenye alif ba ta, unaanza huko, hakuna ujanja. Mbona shuleni tulianza a e i o u? Ha? Mbona kule tulianza a e i o u, hatukuchoka wala tukukimbia mpaka tukajua kusoma tena kwa miaka miaka miaka, mitaala migumu kweli kweli ya kupoteza muda. Sasa kwa nini madarasa tena unakuta mtoto mashallah kwa marhala anazokwenda anavuka. Lau ingempeleka kwa marhala za shule ingekuwa ni anasoma shule miaka mitatu, madarasa mwaka mmoja, amesoma mambo ya miaka mitatu ya shule, kwa namna anavyokwenda ile spidi. Kwa sababu akimaliza herufi mwingine ana kichwa chepesi, anaweza herufi akasoma miezi 6, 3, 4, 2, kamaliza, anaanza Qur'an, mara anahifadhi, unasikia mtoto amehifadhi Qur'an, hakajamaliza, hakajafika la tatu la pili ni hafidhul Qur'an. Kwa hiyo aina ya pili ya watu ambao wataelekezewa lawama, kidole cha lawama, endapo mji utazorota katika dini, ni hawa. Hawa lazima walaumiwe, hakuna namna, lazima walaumiwe. Oh, mwalimu, mwalimu, umpeleka mtoto wako hajasomeshwa, umekaa darasani mwalimu akakuacha hajakusomesha, utakuta hata siku moja hujawahi kukaa mtoto wako, hata siku moja hujawahi kumweka madarasa. Likizo akimaliza la saba tu, pre-form 1, hakuna muda wa kusoma Qur'an. Atakuja sasa ameshaharibika sasa. Ustadhi, mwanangu bwana, unajua msomee ruqya. Sio ruqya, umefeli tangu mwanzo. Bwana huyu bwana, unajua itakuwa mambo ya hasadi. Angesoma Qur'ani kuna adhkari huko angejua. Lakini akishavurugika huko utamrudisha kwa mwalimu wa madarasa. Hiyo pia ni onyo hilo, ni angalizo kwamba huwezi kuishi katika hii dunia bila dini yako. Huwezi, huwezi. Lazima utarudi tu kwa mwalimu wa madarasa. Utakwama, utarudi. Sasa kwa nini usimsomeshe mwanao mapema? Au mke wako, au wewe mwenyewe ukasoma, ukasomeshwa adhkar, vitabu, ukapewa miongozo, ukaenda huko ukawa unajikinga kwa adhkari alizosomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, badala ya kupatwa balaa uje uanze kuanza kujitibu. Somesha adhkar, unajikinga. Sasa hii aina ya pili hii ni tatizo pia kwenye jamii, lakini haionekani. Inaloonekana ni upande mmoja tu wa mwalimu wa madarasa. Hii aina ya pili hii ni tatizo pia, ila haionekani kabisa. Wanaoonekana wenye shida ni walimu wa madarasa. Aina ya tatu ya jamii ambayo hawawezi kukwepa lawama endapo dini itazorota kwenye mji ni ahlul amwal, ahlud duthur, ni wale watu wa mji ambao Allah amewaneemesha mali, amewapa mali, amewapa sehemu katika riziki ambayo inawatosheleza wao na wanaweza pia kutoa. Sasa hawa ndio wanakuaga wa kwanza kwenye kulaumu na kujivua kwenye majukumu, lakini hawajui pia na wao ni aina ya tatu ya watu ambao jamii, yani ukiona kwenye mji hakuna harakati za ilmu, wewe tafuta hawa watu wa aina tatu kwenye mji. Kuna walimu, kuna mtu mwenye ilmu, wakikosekana khalas hutomlaumu yoyote. Bwana, kwenye mji hakuna mwenye ilmu hata mmoja. Watalaumiwa sasa wazazi, kwa nini hamjasomesha watoto wenu dini? Watu weni basi wakasome, waje wafundishe watu wao.
Bana, kwenye mji huu hakuna Waislamu, mbona misikiti hapasomeki? Pengine wapo mashallah, lakini wote fukara. Mtu wa tatu lazima aulize, kwani kwenye mji huu hakuna wa kusimamia mambo ya Waislamu? Ukisikia lugha ya namna hii wanakusudiwa hakuna mwenye uwezo wa kulipa mwalimu wa madarasa na kusimamia dini ya Allah kwa mali. Tukwambia wapo. Wako wapi? Wanatanua miradi yao, lakini dini ya Allah inakufa. Sasa na hawa pia wana maswali ya kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waandae majibu ya kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hawajui majukumu yao. Ni watu ambao hawajui majukumu yao, na ni tatizo kwenye jamii pia. Hawa ni tatizo, hawa ni tatizo. Hawa hawajui wafanye nini, hawajui wajibu wao wenyewe, wanaishi wanajihisi hawana majukumu, lakini wallahi wana majukumu. Kama majukumu alionayo mwalimu wa madarasa kwa ilmu, na wewe una majukumu Allah amekupa kwa mali yako, hakuna tofauti. Na ndio maana ukiona ukisoma kwenye Qur'an Allah anasema wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah, au wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Lazima vinatajwa vitu viwili. Sasa mnamwelekezea ustadhi tu kwa sababu yeye anapambana kwa nafsi, anakaa msikitini muda wote. Mbona wenye mali hawasemeshwi? Hawagusi hao. Wao sasa ndo wanagusa wenzao. Bwana, unajua mwalimu huyu, lakini mmekaa nyinyi mkaangalia namna ya kuishi mwalimu na harakati na namna maendeleo nitakana yawe, na kuangalia maelekezo ya namna ambavyo mfanye hata siku moja. Sasa hili ni tatizo, na hapa ndipo Waislamu tulipofeli. Unaanza unakuta mtu sasa analaumu tu, bwana, unajua Waislamu bwana tumezorota sana, angalia makafiri ardhi ile wamechukua, wana maeneo makubwa wamenunua maardhi. Hizo zimenunuliwa kwa pesa mzee, sio maneno, ni pesa wametoa. Allah anasema kwenye Qur'an, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, waliokufuru wanatoa mali kuzuia njia ya Allah, ni pesa wanatoa. Na Allah anasema fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun. Ukiona wale mapadri wamekaa hawatoki, wenyewe kazi yao ni kuhubiri tu na nini, wanatoka na makruza, ni pesa wanatoa watu. Ni wale wenye mali wanajua wanafanya nini kwenye dini yao, lakini Waislamu hawajielewi. Allah anasema makufari wanatoa pesa nyingi, na lau si nusura ya Allah, na lau dini isingekuwa dini ya Allah wangeshaifuta kwa mali zao, lakini Allah ameahidi fasayunfiqunaha, watazitoa hizo pesa, thumma takunu alaihim hasra, kisha itakuwa ni hasara juu yao, thumma yughlabun, kisha watashindwa. Ni Allah anawashinda. Lakini wallahi ingekuwa Allah angetutelekezea ni mukabala wa pesa kwa pesa, tungeshadondoshwa siku nyingi. Sasa dini wametelekezewa walimu wa madarasa. Mwalimu wa madarasa lini yeye ataenda kununua hiyo ardhi? Lini yeye atajenga labda msikiti wa maana, madarasa, ataweka library, atajenga kwa kitu gani? Wale ukienda utakuta library kubwa, utakuta wanaandaa vijana, wanatoa kwenda kusoma, wanawatoa vijana wao kwenda kusoma. Baada ya miaka kadhaa wanajua sisi tutakuwa tumezeeka, jamani, sisi tumezeeka. Sasa hawa vijana wetu hawa wenyewe kama ni mambo ya mikataba, ni mambo wanafanya hata vitu vya miaka 50 mbele, wanajua hata tusipokuwepo kuna hawa tumewatoa watakuja. Na ni kweli. Ni maeneo mangapi unakuta yamenunuliwa miaka hiyo, miaka 40, miaka 20 huko iliyopita, 1920, na walionunua washakufa, lakini leo sasa ndio wanaanza kufanya mambo yao. Hawaoni Waislamu tu mambo hayo. Kwa hiyo hii aina ya tatu hii, hawa ahlul amwal wa ahlud duthur pia ni tatizo kwenye jamii wasipojua wajibu wao. Na wakati mwingine utakuta watu wa namna hiyo, na ana wadhifa mkubwa kabisa kwenye serikali, anaweza kufanya chochote kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni saini tu, aweke saini tu, lakini hafanyi. Ni jahili, hajui, hajielewi. Watakuja wale manaswara watamsifia sifia pale, atasaini vitu vyenye madhara makubwa kwenye dini ya Allah, na ni Muislamu huyu, na pengine amemaliza Islamic. Sasa ndio pale niliwaambia tatizo ni dini. Huyu angekuwa na dini huyu, wallahi asingethubutu, angehakikisha Haondoki kwenye nafasi ile mpaka ile jamii ya Uislamu kwenye mji ule unufaike na pale alipokuwa yeye. Na ndivyo wanavyofanya manasara, kwani hamuoni? Watakapokaa mahali watahakikisha wanaweka athari, ima kimali au kielimu, kivyovyote watahakikisha wanaweka athari ya dini yao na wanaacha alama. Bwana alipita fulani mwaka 1980 na ndo akanunua ili eneo, ikaandikishwa ili imewekwa, imesajiliwa parokia fulani, imesajiliwa hivi. Wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo Waislamu hapa tumefeli kwenye hili, hapa tumefeli. Waislamu sasa wao wanachokiweza sasa ni kumtoa mwalimu huyu kuleta mwingine, bila kujua tatizo wenyewe. Tatizo ni kwa mwalimu tu miaka yote. Wewe tafuta misikiti, tatizo ni mwalimu miaka yote. Hakuna mahali wanasema jamani, mwalimu wetu ana shida, ila sisi Waislamu tumekuwa wabakhili sana. Hakuna. Utasikia mwalimu bwana, unajua mwalimu bwana, hii Jumamosi na Jumapili hujakaa, watoto wamekuja wamecheza tu, amekula nini mwalimu? Ukiuliza swali hilo utasikia ah, bwana unajua anakonguta viatu vyake huyo. Sasa huyu ni tatizo pia huyu. Kwa hiyo hawa watu wa aina tatu hawa waandae majibu ya kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mwalimu Allah amekupa ilmu, usipoisomesha dini ya Allah, wewe ni tatizo na ni sababu ya Uislamu kushuka na kudidimia na kuwa madhalili. Ikiwa kuna kwenye jamii Waislamu wapo, kuna vijana, kuna watu hawasomi wala hawajishughulishi, ni tatizo hawa. Hawa ni tatizo namba moja hawa. Ingewezekana waondolewe waletwe jamii nyingine, hawa ni virusi. Ikiwa kwenye jamii hiyo kuna watu Allah amewapa mali lakini hawajigusi kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawa pia ni tatizo. Hawa watu wa aina tatu hawa ni watu muhimu sana kwenye maendeleo kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau wangejua umuhimu wao, lakini hawajui. Sasa wanayemuona umuhimu ni mwalimu wa madarasa peke yake. Wanayemuona umuhimu ni mwalimu wa madarasa peke yake. Mwalimu hawezi kukaa bila wanafunzi, si ndio? Haiwezekani. Huyo mwalimu pia hawezi kukaa na hali ya kweli, mwanadamu ana mahitaji yake kibinadamu, hawezi kukaa hivi hivi, atatoka kwenda kufanya vibarua. Umzuie asifanye vibarua, asomeshe, mumwandalie utaratibu maalum wa yeye akae asomeshe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye baada ya utaratibu huo ana masuhulia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na asiposomesha watu dini anakuwa amefanya khiana na ghishi, na ni dhulma, atakuwa anakula mali hizo.